Napendaga chocolate, mavanilla nila.
Kama ambavyo umetoka kuisikiliza hapo, wanasema kwamba yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo, wakora waitu unanichezesha kwaito.
Unanichezea kwaito.
Bwana, video ya Cheche rasmi imeweza kutoka kutoka kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Na mshinda Diamond Platnumz
Ni ngoma fulani hivi ambayo kwa kweli imetokewa kupendwa sana hadi sasa hivi tunavyozungumza, audio iko nafasi ya tatu kwenye trending kule, au sio?
sana. Na ya tatu eh? Okay.
Wa kwanza pale ameshikilia Litawachoma ambaye ni Zuchu huyo huyo na Diamond Platnumz.
Litachoma. Okay. Sure.
Wa pili yupo Lavalava na Romy Jones, lakini tatu yupo Cheche.
Ron Jones. Cheche.
Unaona audio. So video imeweza kutoka rasmi kutoka kwake Zuchu pamoja na bosi wake, babake, meneja wake, mkurugenzi wake, kila kitu kwake. Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, Simba kutoka Mbuga Tandale.
Platnumz.
So kwa kweli tunataka tuzungumze kwanza kuhusiana na video jinsi ambavyo ilivyo. Director ni Kenny kama kawaida, producer ni Liza Ayoliza, unaona.
Yeah, kama kawaida yake. Yeah.
Lakini vile vile mle ndani nilikuwa nataka nishuhudie, nilikuwa najiuliza kwamba Diamond na Zuchu ni baba na mtoto, kaka na dada, mle ndani itakuwaje?
Ulikuwa unasubiri kwa hamu sana. Yep. Watakuwa wataimbaje?
Diamond atamshika mtoto
Au itakuwaje?
au mtoto atakuwa mbali?
Atakuwa anamuogopa.
Unaona, kwa kweli nilikuwa najiuliza swali hilo swali, nilikuwa najiuliza sana, lakini imekuwa ni tofauti.
Yep.
Diamond amemshika mtoto mpaka mtoto mwenyewe nimeona
Of course kwanza nilichofurahi kwenye ngoma, Zuchu anabadilika kumbe. Zuchu anabadilika kulingana na ngoma. Na Chibu kashika kabambia mtoto yule. Kamshika kidogo, mtoto akarudi, akarudi tena, Chibu akamgusa, akarudi. Yaani nimefurahi kani jinsi anavyobadilika badilika. Umeona? Zuchu yani amebadilika kwenye ngoma, anacheza tofauti kabisa na zile ngoma zingine zilizokuwa zinapita.
Analialia.
Analialia sana, anacheza sana.
Kumbe Zuchu ni mtaalamu wa kucheza bwana.
Anacheza.
Yaani Zuchu anacheza kabisa bwana.
Yeah, yani ana
Unajua watu wengi walimuona Zuchu kwenye ile karantini, ndo alicheza kidogo akacheza cheza pale hivi, na watu wakisema kumbe Zuchu bwana ni mtaalamu wa kucheza na nini.
karantini ya.
Lakini pia hata kwenye ngoma Zuchu anaonekana wa moto.
Anacheza sana tofauti na zile nakaa na waza ni mwingie kwa yani amepoa. Ukiangalia hata ile nini zile yani nyumba zake zile ngoma zake za nyuma raha ile nini yani zote kapoa.
Kwa maana yake hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni kiasi gani ambavyo yani ni msanii ambaye ni full package.
Yeah.
Kwamba yeye anaweza kila kitu.
Kila kitu.
Kwamba akileta kwenye kulialia analia kweli, ukimleta kwenye nini anafanya kweli, lakini ukimleta kwenye kucheza anacheza kweli kweli.
Analia ukipewa kwenye taarabu. Anacheza. Oh, yani nianza kumkubali kwenye karantini, nikaona mdada kabadilika. Baadaye akaja akatoa ngoma na mamake ile mauzauza. Mle mle amecheza, anakata mtoto akasema kumbe Zuchu naye mangoma kama ya Uswahilini anaelewa sana mauzauza, unajua ya Kiswazi kama taarabu fulani sio taarabu nini inakuja nakataa. Alafu tena sasa hapa ndo amekuja kuonyesha kwamba yeye issue ya kucheza, kukatika, staili fulani za kujiachiachia kama mambele anaweza.
Na Diamond akaona wewe wacha ujinga, bidi nikubambie kweli kweli.
Kidogo nikuguse.
Sasa hapa akina Karima Story sijui watasema nini.
Watakuwa wanazungusha pale pale, wanapiga wana screenshot, alafu wanachukua mkono mshika kiuno, alafu wanasema kweli huyu ni mtu na bosi wake au ni mtu na nani yake.
Diamond akala kashika kale kawowowo kale.
Yeah, of course. Alafu ni bonge la video.
Hivi manake Zuchu ana wowowo ana gongingo.
Yule anakaa, si anakaa, ya akatakuwa ni kanguowo.
Ana ngowowo.
Bana, unajua kitu kingine ambacho sema video ni nzuri.
Ya video kali.
Kali sana.
Imechezwa katika mandhari tofauti tofauti, location pale tumeweza kuona location ziko tofauti tofauti, zimependeza nini, jinsi ambavyo wameseti zile scene tofauti tofauti zile.
Yeah. Kweli.
Inaonekana kabisa kwamba ni video ya ubunifu, ni video, ndio maana tunasema kwamba director Kenny kila siku anazidi kuja na vitu vipya.
Yeah. Unajua amefanya kazi, anakuja na kitu kipya afu anafanya kazi na watu wakubwa. Diamond ameshafanya ngoma tofauti, yani ngoma tofauti tofauti. Ni mtu ambaye anajua atengeneze kitu gani kilicho bora zaidi, aendelee kumbrand mtoto wake afike mbali zaidi na zaidi, umeona?
Yeah. Na sijui atakuwa mazingira ya Zenji haya.
Itakuwa ni Zanzibar, maana inaonekana bichi bichi nini.
Zanzibar au Tanga hivi, yani sehemu zile za pwani pwani fulani hivi.
Ufukweni kule. Okay.
Unajua zile.
Yep.
So ukiangalia hapa hivi yani video alivyoicheza, yani video ilivyotoka ni kama vile Zile video za nchi gani, Brazil kule.
Okay.
Ndo aga wanachezaga video za hivi mavazi jinsi ambavyo wamecheza na nini, so ni kitu kizuri.
Mavazi hayo nini, okay. Kaua.
Kenny kila siku tunazidi kumuona kwamba anafanya vitu ambavyo ni vya kushangaza zaidi, kwa sababu na director kama director ili uweze ili kwa sababu kama Kenny hivi alipewaga director bora kupitia ile ngoma yake ananili ya Kanyaga.
Ya, alishinda hiyo Kanyaga sure.
Jinsi ambavyo alitengeneza nini ngoma ikawa kubwa, ikaonekana iko fresh, na watu wengi wanaelewa wimbo kupitia video.
Kaonekana bora zaidi. Yeah, video audio unaweza kusema sasa audio imeshatoka.
Ile wimbo gani sasa hili?
Tunasubiri sasa video itakuwa na
Unajua pia yani mtu anaweza kaona akasikiliza audio asielewe.
asielewe.
Wimbo gani sasa hili baya hili.
Mbona asielewe? Na video na afu kitu kingine ambacho watu hawajui, Mondi huwa hafanyi kosa kwenye video.
Akaanza kupenda wimbo kupitia video.
Yaani kitu ambacho yani anaweza audio msipe, hii audio hamna, Diamond kazingua. Lakini kwa mfano Kanyaga ingetoka tu audio.
Akaipendezesha kupitia video.
Nasema sasa wimbo gani? Si Kanyaga Kanyaga. Lakini ipo kuja sasa uhalisi wa ile kanyaga ni nini kwenye video. Watu wakicheki kuna majuba pale wanakanyaga kweli, buti kama buti la mgambo kweli, watu naona Diamond kwenye video huwa akosei. Issue yote ambayo ameshirikishwa.
Angalia hata ile Yope remix ile. Ilikuwa ni yani ukisikiliza audio ni kawaida, lakini tazama video.
Ya kawaida. Yaani unakuwa unaangalia sasa, asimu ndio unaweza kuona uhalisia. Ukisikiza Yope unakuwa unasema, yani hata kama ni audio unasikiliza, hata kama unasikiliza kwenye redio utakuwa unasikia, yani tunakuja, hapa haya katika mikono juu.
Tu style tule unato kichwani
Unaona kabla unaanza kuweka na mikono, unaona Chibu hapa anafanya hivi, anafanya hivi, kaenda hivi, kazunguka. Kwa video ndio inaonyesha uhalisia wa wimbo kwamba itakuwa iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hapa hivi wameua Diamond kaptokelezea mle kang'aa. Diamond anazidi kuonekana kijana kila siku, baada ya kuonekana anazeeka, umri unaenda, kumbe anazidi kuwa kijana, anakuwa anazidi kuwa kadogo yani.
Unajua wanasema pesa ndo kila kitu.
Pesa ndio inakufanya uzeeke au uonekane ka kijana kadogo.
Sema huyu mwamba. Huyu mwamba aisee, watajaribu kumfikia lakini wewe ni kuweza, usiseme hawataweza, yani kuweza wataweza.
Hawataweza
Sema itachukua muda.
sana. Yaani Diamond ana vitu vyake.
Itachukua muda. Sema yani ameshajitengenezea ka hima fulani hivi ambako kukavunja kale na kupenya ndani. Sema Harmonize anaweza akaweza kwa sababu anazo tekniki za mwamba.
Lakini unajua watu Diamond ana mbinu zake, anaweza kujua kama mimi nikitumia kwenye video nikifanya hiki na wakalisha wote. Umeona? Nikitoa kitu fulani hivi, unajua kidogo jamaa afu nguo zinamkaa. Yaani Diamond ana mwili wa nguo, tunasema ana, ulisema nini?
Maji ya nguo.
Maji ya nguo. Kwa hiyo jamaa hata anacheki kamle kang'aa sana. Mimi amtokelezea fresh sana, kapendeza sana kikweli, mimi nimekubali. Zuchu pia kaua, kapendeza nini, mambo fresh yani hadi burudani. Ngoma itafika mbali sana. Mimi naitabiri kwa sababu sasa hivi na kama dakika kadhaa tu, yani tunapoletea na 2gether ni dakika chache tu yani. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii ngoma kufikia kesho muda kama huu itakuwa mbali sana. Kama audio zimetembea vile, je, video sasa ambayo imetoka sasa hivi itafikia wapi? Lazima itatembea, itafika mbali zaidi na zaidi. Inashangaa kesho masaa 24 imeshagonga 1M.
Ya, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu hapa ilikuwa na dakika 11 na watu 5,000.
Unajua sasa, na bado hapa hivi watu hajaanza Diamond kwanza kuona posti posti sana sana si nini, wakina Zuchu wa nani wa WCB wote, wakina Mama Dangote waanze
Ukija kuishambulia maana ile ni kutii sheria bila shuruti.
ya lazima wote wakina Koshamte, wakina Mama Dangote wote, wakina Esma wote waanze kuiposti Cheche out now. Cheche ni nini? Sasa watu kisha hivi kufikia kesho, ngoma itakuwa mbali sana sana.
Itakuwa mbali sana. Bwana, ndo hivyo, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.